Leo mnakwenda kucheza na Al Ahly. Kwako hii ni mechi ya ngapi kuishuhudia?
Hii kwa Al Ahly. Kwa Simba ni mechi nyingi, lakini kwa Al Ahly ni mechi ya kwanza.
Kwako wewe kuishuhudia.
Mechi ya kwanza kwa Al Ahly.
Pengine kitu gani hasa ambacho kimekupa msukumo na nguvu ya kutoka nyumbani na kuja uwanja wa Benjamin Mkapa? Na bila shaka unaamini leo mnakwenda kufanya vizuri.
Ndio maana yake tunaenda kufanya vizuri, na imani na timu yangu na imani na mwalimu, hakuna kinachoshindikana.
Sehemu ipi hasa katika kikosi chako ambayo inakupa pengine imani ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa leo?
Wachezaji wote wananipa imani, ndio maana wamesajiliwa. Mtu ambaye hana imani hawezi kuwepo Simba. Na imani na kocha, na imani na wachezaji, na imani na management. Na ndio maana tuko hapa ambako leo hii tumefika. Sasa sio kitu kidogo.
Watani zenu Yanga wameonekana kufika hapa kuwa miongoni mwa mashabiki ambao siku ya leo wamefika hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, pengine kuja kuwapa support kama wanavyosema. Kwako hili umelipokeaje?
Hakuna mpira ambao usiokuwa na mshindani. Yaani lazima kutokea watu ambao mnashindana naye. Na hata nyie Simpenja kuna watu ambao mnashindana nao. Na ukiwa free kwamba hakuna mtu wa kushindana naye kwa jambo lolote, huwezi kufika popote. Sasa lazima Yanga tuwakaribisha hata kama waje watuzodoe, ndio asili ya mpira na ndio starehe ya mpira. Na sio starehe ya mpira, jambo lolote lazima kuwe na mtu ambaye unapishana naye kwa sababu ndio anayekupa changamoto. Tuliwapa changamoto, naweza kuwasema wamefika mahali na wamefika. Sisi tunacheza leo, kesho wanacheza wao. Yote kwa yote kwa sababu ya zile changamoto zetu ambazo tunazopeana. Na ni jambo zuri na ndio kitu kizuri, yani hakina shida katika hilo.
Kwa misimu kadhaa mmekuwa mkitoka katika hatua hii ya robo finali mpaka ikapelekea watani wenu kuwapa jina la mwaka robo. Pengine unafikiri ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kinawakwamisha?
Na ndio maana nikakwambia mara kwanza hapo kwamba utani ni mzuri. Ule utani wao unatupa hasira, na ndio maana leo tumeamua tujaze uwanja mapema ili mradi tupate matokeo. Umeelewa? Yale maneno yao mwaka robo tutakatuibadilishe sasa hivi tuweke mwaka nusu. Umeelewa? Tunapenda wanavyotusema, tunapenda wanavyotuzodoa na tunashukuru na sisi na tunalifanyia kazi, na ndio maana leo utashuhudia kitakachotokea. Hilo
Al Ahly wanasifika kwamba wanapofika katika hatua hizi za robo finali inakuwa ni timu tishio kweli kweli. Kwako wewe haupati wasiwasi wowote?
Al Ahly sio tishio kwetu sisi kwa sababu tushakutana naye mara nyingi sana. Hapa juzi tu tumekutana naye. Sasa hana huo utishio ambao utatupa sisi kwa sababu tuna uzoefu naye, na ndio maana unakuta hata tulivyopangiwa Al Ahly hatukushtuka kwa sababu ni mtu ambaye anatujua na sisi tunamjua. Chochote kinaweza tunatokea, na ndio maana tumejipanga katika kuhakikisha tunapata alama zetu hapa nyumbani. Huko kwao tajua mwenyewe, lakini tunataka tufanye tuimalize mechi hapa kwa sababu tunamjua tabia zake jinsi alivyo.
Leo mlinda mlango Aishi Salum Manula ni moja kati ya wachezaji ambao atakosekana siku ya leo katika mchezo wa leo. Na Aishi Manula ni moja kati ya wachezaji ambao wamekutana ama wamecheza na National Ahly mara nyingi. Kwako ili umelipokeaje?
Hilo mimi alinipi pressure kwa sababu Simba kuna magolikipa wengi na wote ni wazuri. Kuna Ayubu, kuna Ali, wote ni magolikipa wazuri na ndio maana wako pale. Ali aliyekwa katika mechi na Wydad akaperform vizuri. Ayubu sasa hivi ni kipa ambaye mzuri. Sasa kuhusu swala zima la nyuma huku sina wasiwasi la golikipa kwa sababu ndio uzuri wa kuweka watu ambao wana viwango vikubwa ili kwamba pakitokea huyu ukaumia, yule mtu anaweza kukava bila matatizo ya namna yote. Sasa swala zima la nyuma huku sina wasiwasi nalo kwa sababu wapo, sio Ayubu tu, hata akiwekwa Ali katika hii mechi ya leo anaweza katupa kitu, kwa sababu ninachokwambia hivi, tumecheza na Wydad na Ali alikuwepo.
Ali Salim, bwana unacheza na Al Ahly leo.
Ndio maana umesema kuhusu swala zima la Aish Manula, nimekwambia hata akiwekwa Ali anaweza kunipa matokeo.
Kwa timu ya Al Ahly unavyoitazama, ni wachezaji gani ama ni mchezaji gani ambaye anakutisha kweli kweli?
Mimi Al Ahly hamna hata mchezaji mmoja anayenitisha.
Kweli wana Percy Tau, inasemekana moja kati ya wachezaji hatari na ghali Afrika.
Ninachokwambia hivi, nimecheza naye juzi, Percy Tau alikuwepo, au Percy Tau amemsajili juzi hapo.
Hapana, alikuwepo
Na tumecheza naye uwanja huu na tukatoa nao suluhu, au sivyo? Na tukaenda nao kwao tukatoa nao suluhu. Na ndio maana safari hii tumejizatiti kuhakikisha tunamaliza mechi hapa. Huyo Percy Tau hata wawe watatu hapa tutacheza naye na matokeo tutapata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
katika mechi ambazo mmekutana na Al Ahly za ligi ya mabingwa Afrika ni mechi 4. Simba ameshinda 2, Al Ahly ameshinda 2. Lakini katika mechi hizo mbili ambazo mnyama mlifanikiwa kushinda, hakuna mechi ambayo mlishinda kwa tofauti ya goli 2. Unafikiri kitu gani ambacho kiliwakwamisha kwenye mechi zilizopita na kipi ambacho wachezaji sasa siku ya leo waende kukifanya?
Sisi kama mashabiki, kama unavyoona leo tumekuja kusapoti timu yetu. Tuseme kazi yetu sisi tushaimaliza. Kazi nyingine tumewachia wachezaji. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunataka tubadilishe matokeo. Hii masuala sio kwa leo tunataka tumpige tatu. Umeelewa? Tunataka tumpige goli tatu.
Goli tatu. Hizo tatu anafunga nani?
Hawa wachezaji waliokuwepo. Kwa sababu kama achilia Fred anaweza kufunga hata Chama.
Nani Fred huyo? Au Jobe?
Wote wanaweza kufunga. Fred sio mbaya, alisemwa Ayubu hapa. Umeelewa? Na tulikuwa hatuna imani naye. Sasa hivi kuna nani hapa mshabiki wa Yanga au Simba akiyekuwa Ayubu, kama kuna mtu anaweza kukataa? Hawezi kukataa kwa sababu kafanya kaida ya mchezaji jinsi alivyoweza akaja akaingia moja kwa moja, lazima aende kidogo kidogo, atafika mahala ataingia na maisha yataendelea.
Watani kama nilivyokuambia, watani wapo hapa, wapo wa kutosha. Tutegemee Yanga, tutegemee kesho kukuona kwenye jambo la mtani wako.
Mimi hapa jinsi nilivyo, system yangu mimi hapa, mimi mshabiki wa Simba, yaani napendaga kwenda kwenye shughuli ambayo inayo nihusu. Iso nihusu, huu nione. Mechi yote ya Yanga iwe kubwa na marafiki zangu, mechi kibao njoo njoo, naambia siwezi kuja.
Kwa nini sasa nakati serikali wanatuhimiza kwamba tushirikiane katika jambo hili la kinchi?
Katika ile swala la ushirikiano sasa, hilo ni jambo jingine. Swala la ushirikiano baina yangu mimi na Yanga halipo kwa sababu sawa sawa
Kwa nini sasa nakati watu wenyewe watani unatokea Kariakoo?
utani wetu tunachohitaji tunataka hivi hivi tushindane shindane, lakini swala la kuja uwanjani kwa kesho kwangu mimi binafsi hivi unanielewa? Kwangu mimi na sizungumze kwa sababu labda nazungumza naye, hapana. Hiyo ndio system yangu. Mpira mimi naangalia kwenye mechi ya watani, naangalia nyumbani. Au sivyo? Lakini mechi yangu nini husu mimi, lazima nije uwanjani kuisapoti timu yangu. Mimi napenda cha kwangu zaidi.
Mchezo wa kesho wa mtani wako nataka unidokezee kidogo, unaipa asilimia ngapi Yanga kuibuka na ushindi?
Huu ni mpira hauna mwenyewe. Mimi ninachosema natakia kila laheri washinde, kwa sababu nchi yetu ina furaha sasa hivi. Leo tunafurahi, kesho tunafurahi, si jambo dogo, umeelewa? Ni jambo kubwa. Sasa lazima tushirikiane katika kushirikiana. Kwangu mimi sitokuja uwanjani, lakini nitaombea washinde.
Kwa nini usije na kati wananchi hao wamekuja kukusapoti?
Huyu kiranga chake hatujamuita. Umeelewa? Hata asipokuja sisi leo tutashinda. Lakini mimi nimekwambia siji. Mbona unielewi? Huyu kiranga chake ndo kimemleta hapa, asili yote ya Mbeya kwake. Kesho bure ataingia, na kesho kutaingia watoto saa 2 hapa.
Kesho?
Lazima kesho atakuja watoto saa 2, watoto wa shule wako na shule zimefungwa. Uwanja utajaa saa 2. Sasa wale ndio umeona sasa hivi mida ndio watu wanafanyaje? Wanakuja, bado hatujafuturu hapa. Umeelewa? Lakini lazima aje leo mapema ili mradi ndio aingie humo uwanjani. Kesho hataingia.
Kwa nini kesho asiingie sasa?
Hivi hiyo bure kuna nani atakayemzuia?
Mwambie mimi nishakata tiketi ya VIP kwa ajili ya kesho.
Haya. Haya, tunajua system za humu ndani uwanjani. Unaweza ukata VIP hapo ukaenda kukaa kule kwa shilingi 200. Hiyo system ya uwanjani inajulikana. Unaweza ukata, mimi uwanjani sikati tiketi ya VIP hata siku moja. Kwa sababu najua mazingira humu ndani. Unaweza ukata tiketi ya VIP humu ndani ukaenda kukaa kwenye TV kule. Sasa ni vitu ambavyo vinawezekana.
Sasa wakati tunamalizia, nataka unipangie kikosi ambacho unaamini kama Mwalimu Benchikha atakitumia siku ya leo, mnyama anakwenda kumgaragaza National Ahly.
Mimi binafsi sijawahi kuwa hata kocha wa Rede. Umenielewa? Mimi hapa ni mshabiki. Kazi yangu mimi hapa namuachia mwalimu kwa sababu inao wachezaji wazuri na wachezaji wote wapo. Ukiona mpaka taasisi kama Simba imemchukua mtu, imemweka, imemsainisha mkataba, inamaanisha wana uwezo, wana uhakika naye kwamba anaweza kuwapa kitu. Na ndio maana pia akatafuta Benchikha akawekwa pale. Ukisema mimi hapa nimpangie kikosi Benchikha, inamaanisha sasa mimi sasa niwe kocha. Lakini kwa sababu kocha yupo, mtaona hapo uwanjani nani ambaye atapangwa, na mtu yote atakayepangwa ataleta matokeo.
Bwana.